Alafu kukatika katika umeme inaumiza sana. Unakuta unaangalia mpira saa kidogo unakatika na goli labda ndio lilikuwa linaingia, na waziri wa michezo anatoka huku huku. Ingawaje kwenye timu ya vijana kwa kweli ameniangusha. Hili nasema kwa dhati. Yaani mpira uchezewe kwenye uwanja wako, timu unayo yako, halafu mnakuja mnalishwa mabao, mnatandikwa hapo hapo, mara mabao mane, mara nini. Yaani ni ajabu kweli. Nafunge chukua hata timu ya Kyela isingefungwa hivi mabao. Lakini ndio hivyo, wewe ndio waziri wa michezo, labda kufungwa nao ndio mchezo mzuri. Lakini katika vitu ambavyo huwa vinaniboa ni kufungwa timu zangu. Naumiaga mno. Huwa najisikia ovyo. Unakuta mko watu milioni 55 mnafungwa na timu labda ina population ya watu milioni 10. Ni aibu. Na hii waziri kwa kweli lazima utakuwa unaibeba hiyo aibu, sijui utaifuta lini. Kwa sababu mkishafungwa wote 55 milioni, maana yake tunaaibika wote. Na hiyo ndiyo maana yake. Sasa sifahamu hilo utaliwekaje. Sasa hivi tuna timu ya taifa inajiandaa, hii nayo mchezo wa kwanza ikafungwe. Basi natamani siku moja niwe waziri wa michezo alafu waone mimi watakavyokuwa. Timu nitaipanga mwenyewe. Lakini basi ndio hivyo.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.